Haina haja ya kuwaza sana Mchilo, maana umefanya maamuzi sahihi. Nipe bastola yangu. Hata hivyo umefanya kosa kubwa sana Mchilo. Ulivyomaliza kufanya lile tukio, hukutakiwa kabisa kupita geti la mbele. Kuna mtu amekuona.
Sasa yani ni nani aloona ile tukio? Yani hebu niambie basi, maana hataki kuishi kabisa. Inatakiwa afe haraka sana kabla hajaenda kutoa ushahidi polisi.
Tuliza munkali Mchilo. Kuna jambo hili moja tu ambalo linaweza kabisa kufanya wewe kuwa salama na si jingine, ni bosi wangu. Bosi wangu anajuana na watu wengi sana, kwa sababu yeye anafanya kazi serikalini. Hivyo basi anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa upande wako, lakini kwa sharti hili moja tu, kama utakuwa tayari kufanya kazi yake.
Hivi Mishi, naomba nikuulize swali. Nyie kazi yenu kubwa hasa huwa mnafanyaga nini?
Kazi yetu sisi ni kuuza viungo vya binadamu. Kwa hiyo basi kuwa tayari kwa kazi. Twende kwangu.
Yaani nyie mnauza viungo vya binadamu? Sasa okay, sawa sawa sawa, ila naomba kwanza nikutane na huyo bosi wako, afu mengine atafuata.
Mchilo, Mchilo, sikiliza nikwambie Mchilo, sio rahisi kama unavyotegemea wewe. Bosi wangu ni mtu ambaye hajulikani kabisa. Kama unataka kumuona utamuona, ila kwa sasa fuata maelekezo yangu.
Usiogope binti, huyo ni Dekani anafanya yake nje.
Joni, hivyo umenionea choli huko ulikotoka?
Hapana mama mdogo, mimi simemwacha nyumbani asubuhi au umemwagiza sehemu kachelewa kurudi?
Hapana mwanangu, hata sijamwagiza. Sema nilimwambia tu aoge anisindikize sehemu, lakini sasa natoka naingia chumbani kwake kumtafuta hata simuoni. Sio hata kaenda wapi. Ndio nimemwangalia kokote hata sijamuona. Sijui hayo mtoto jamani huyu.
Kwani mtaka muende wapi?
Wewe sasa swali gani unaniuliza la kijinga hilo? Ina maana kwamba hujui tulipokuwa tunataka tumpeleke? Basi tuliongea jana usiku kwamba tumpeleke kwa mchungaji. Sasa swali gani unaniuliza tena la ajabu hilo? Yaani hapa mchungaji mwenyewe nishaongea naye, nishamwambia yupo hapo anasubiri. Kwa sasa sielewi hata namwambiaje.
Mama mdogo, itakuwa mtoto kajua dhamira yetu ndio maana kakimbia. Watoto kama hao wanakuwaga wanahisia vitu kama hivyo hapo mama mdogo. Itakuwa ashajua huyo. Kama vipi mama mdogo, turudi zetu nyumbani.
Ukampigia mchungaji tuone atashauri nini.
Basi sawa, itabidi turudi tu nyumbani kwanza tuangalie, labda naweza akarudi au tukamkuta tena nyumbani. Maana yani mtoto ananipasua kichwa huyu, yani hata sijui nimfanyeje yani.
Hii ni kama bahati, nilikuwa nakuja kwenu kukupa taarifa za msiba utakaotokea baada ya siku 3 kwa ndugu zako nilio nao, maana naenda kuwafanya kafara ya wakuu wangu.
Kumbe hiyo ni taarifa nzuri sana kwangu, lakini sijui kama utaweza kuwaona tena na hayo macho yako makubwa kama gololi.
Unataka kufanya nini? Kwenda kuwaokoa? Sawa, jaribu nione kama utaweza kuvuka ngome niliyoiweka, maana sijui kama mizimu yangu itaruhusu uvuke.
Huko utawafuata wewe utakapoamua kwa muda wako, ila kwa sasa nitakachokufanya sijui kama mizimu yako itaweza kukusaidia, maana nilikuambia mara ya mwisho, safari hii sitokuonea huruma kamwe.
Oh, hata mimi sijataka unihurumie. Unataka kufanya nini mama?
Sasa ukitaka uone, niletee kwanza ndugu zangu, vinginevyo utaishi kipofu mpaka kufa kwako.
Unajifanyaga jeuri wewe. Sasa jaribu kutoa hayo macho yako, yatoe, yatoe niyaone. Pumbavu na macho yako kama gololi hayo.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe. Mchawi atakuonyesha upendo, mazuri matendo, na kumbe anakuwa unajitete, ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule mchawi, wema wako kwake
Hapa nawaza niende kwa Kimelia nikamwombe msamaha, nikae kwao kwa muda, ama nirudi nyumbani. Na nyumbani nimemtoroka Pinki, na Pinki akishaniona tu anaweza akalazimisha hata kulala chumba kimoja na mimi. Da, yule mwehu yule ananipandisha mabrichi.
Wewe ulikuwa unakunya?
Vipi omboi, mbona tunastuana?
Kwanza dogo, sikia, uwe na adabu. Nani omboi? Wewe mimi omboi wako wewe? Wewe usinione mimi kijeba eti mfupi ukaniita omboi wewe. Mimi ni mtu mzima wewe. Wewe chula nini wewe? Alafu sikia nikwambie. Unaona huu mtaa huu? Huu mtaa wote huu.
Wamenipa mimi uongozi, ulinzi wa kulinda huu mtaa. Huu mtaa unajua watu ni vibaka sana huu. Juzi tu Mama Salumu kaibiwa friji. Inachomiza zile friji la mkopo. Kakopa juzi, jana limeibiwa usiku kwa kuamkia leo. Alafu wewe unakaa hapa barazani eti unasema mboi, ni mboi wako wewe? Hapa toka.
Wewe Kijeba, unavyoniona mimi na muonekano kwa mwizi. Mimi aluata ni Ramadhani Ngoda. Mimi muonekano wangu kwa diwani, waziri, mbunge, kukaa na watu wakubwa wakubwa kina Mange Kimambi, kina
Wewe koma wewe. Unanitajia watu sio wazi yako kwanza. Wewe Mangoda sio manini hayo. Wewe unaweza kuwa kama Ngoda wewe. Sasa hivi yupo Azam TV. Kwanza leo Alhamisi siku ya kazi wewe. Wewe hapo ndo unafanya kitu gani hapo? Mwandishi wa habari Ramadhani Ngoda. Wewe hata kamera unajua wewe. Wewe kamera unajua wewe. Kama sio ya simu kitochi ndio ulikuwa na wewe. Eti unajiita Ngoda. Kwanza sikia nikwambie. Usijipe vyeo sehemu za watu hizi, wanaweza kapita akakupiga mawe wewe. Wewe kwanza ulivolivyo inaonekana ujala siku hata tatu. Unajiita sijui Ngoda, sijui kaena kina Pipitida. Pipitida wewe kwanza wewe Pipitida unamjua wewe? Pipitida sana kaa huku Kiswahilini wewe. Ati mapipitida. Unajua ni star yule. Kwanza sikia, usiniumize koromeo langu hapa. Toka.
Stoki.
Utoke? Ngoja nitumie nguvu. Yeah. Wana wewe watu kama nyinyi ndio nawataka.
Unataka kufanya nini?
Tuliza mshono. Chula. Nafanya nini? Ngoja niwe serious sasa na kazi yangu. Mimi ni mgambo dogo. Mimi ni dalali wa huu mtaa, nimepewa uwazi wa kufanya kazi za hapa. Subiri nikuonyeshe kitu. Wewe sijeuri. Eti Mangoda, wewe Ngoda wewe. Kenge mmoja wewe. Mwandishi wa habari kamera hata hujui. Chula nini? Kamanda. Na deki zako shuani pumbavu mpaka nitukane bure nyau wewe. Sasa siku nyingine kukuta unakaa hapo na kunya kunya hapo. Eti Ngoda wewe. Bahati yako. Siku nyingine nitafune karanga niwe na hasira nikumalizie sasa hasira zangu na karanga zangu hizi. Nibakisha kidogo. Bahati yako.
Choli vipi? Mbona hivyo?
Wewe nani?
Mimi Morris, tunasoma wote. Mbona unatembea kama huoni? Una shida gani?
Ndiyo, sioni Miles, naomba nisaidie kunipeleka nyumbani. Si unapajua?
Ndiyo napajua, lakini hujasema umepatwa na shida gani?
Ghafla tu nimejikuta sioni. Naomba nisaidie Morris kunipeleka nyumbani.
Sawa.
Wewe vipi? Mbona umesimama njiani? Kuna shida gani?
Si unaulizwa wewe au hausikii? Tupishe si njiani hapo tupite.
Una sekunde 50 tu hapo.
Za kusimama hapo ulipo. Na zikizidi hizo sekunde 50 na kutandika risasi ya kichwa na unafia hapa hapa. Sogea njiani. Zaidi ya hapo itakuwa mbaya zaidi kwa upande wako.
Nafikiri itakuwa mbaya zaidi kwenu, kwa sababu leo ni siku mbaya sana kwa upande wenu, kama mlikuwa mjui.